Sababu mojawapo ambayo watu hawapendi kujifanyia tathmini ni uongo. Watu wengi ni waongo kwa wenyewe. Yaani hatupendi kujiambia ukweli. Sio kuambia watu wewe mwenyewe ni muongo, na mtu muongo ni muongo tu.
Yani, okay.
Hakuna kisingizio cha uongo, ni muongo tu. Yaani unajiambia vitu ambavyo kimsingi sio vya ukweli. Yaani hata ukikaa katikati ya watu unaambia mimi hapa yani mwaka huu najenga ghorofa.
Kabisa.
Na unajua unajidanganya, yaani unajua sema huu unaongea huu ni uongo.
Unajua hapa sio kweli.
Hii ghorofa siwezi kujenga kwa sababu sina namna yoyote ile ya kusema najenga ghorofa. Sichimbi madini, sifanyi biashara, sina shamba. Yaani nipo tu. Wewe hiyo ghorofa unajenga kwenye ndoto au? Sababu mambo yanaenda kwa mipangilio. Hauwezi ukasema hili jambo litakuwa wakati hakuna hata kiashiria kimoja kinachotuonyesha kwamba wewe unaelekea huko. Kwa hivyo, kwa sababu ya uongo inafanya kazi ngumu kujifanyia tathmini, sababu huwezi kufanya hiyo hata kuthubutu kujitathmini kwa sababu ushajidanganya toka mwanzo. Umekula makande unasema nimekula pilau. Unamdanganya nani? Unasema sasa hivi nimefurahi, lakini unajua ndani yako umekasirika.